Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa James Omaria, namwakilisha ndugu Evans Nyongesa Nassiuma, kijana wenu hapa. Kwa niaba yake nasema pole kwa familia, na pia kwa niaba yangu nasema pole. Hawa ni marafiki zetu, Pastor Ken, jamii yake ni rafiki wa kila mtu hapa Birunda, si ndio?
Mm.
Yeye hana uadui ama kinyongo na mtu yoyote. Kwa hivyo tunasema pole kwa kumpoteza mjukuu, na sitakuwa na mengi. Nimemwakilisha Evans kwa sababu ilikuwa akuja hapa, ni rafiki wa Pastor Ken sana sana sana, wao wanaongea karibu kila siku, lakini babake, baba ya mheshimiwa, saizi amepelekwa hospitali na yeye amemwongojea kule Kristo ili ashughulikiwe usiku, hakulala vyema. Kwa hivyo alikuwa amepanga sana akuje, na sisi hatuwezi penda tabia ya vijana jinsi walivyofanya hivyo. Hiyo ni tabia mbaya, na ndio maana Evans anadhamini sana mambo ya elimu. Unajua vijana ambao wanafanya haya mambo, ukiangalia huyo mtoto amefika 3, 2, 7, ameacha shule. Hao watoto, jaribu kuangalia maisha ya hao watoto. Sasa sisi tunadhamini elimu kabisa, tunataka watoto wasome mpaka mwisho, hata akifika standard 8, hata akiachia standard 6, aendelee kusoma apate ujuzi, si ndio? Na akipata ujuzi atakuwa fundi wa kujenga, atakuwa fundi wa welding, atakuwa fundi wa carpenter, atakuwa anajisimamia na hatakuwa na nafasi na muda wa kufanya vituko kama hivi kwa kijiji. Hawa vijana wametusumbua kwa area, wameharibu hiyo taa mara kadhaa tukiirekebisha, na tunawajua, si hata tuwajui, na tumeripoti kwa polisi, au vijana watashughulikiwa. Tunataka waende shule. Kama unataka mtoto wako awe na amani na sisi, aende shule, aende college, aende polytechnic, sisi tuko tayari kuwalipia. Mwaka huu tunachukua watoto 100. Tuko tunalipia watoto 100 waende vocational training center. Kwa nini mtoto asome? Msitusumbue kwa area, na kama mtaendelea, tutaambia wananchi wadili na hao watoto moja kwa moja, sawa? Hatutaki hiyo ujinga. Jambo la pili, saizi Evans anapeana vitabu kwa familia ambazo hazijiwezi, sio kila mtu, sawa? Kama uko na uwezo, lipia mtoto wako fees, lipia mtoto wako vitabu, lakini tunaangalia zile jamii ambazo hazijiwezi. Vitabu zinakuja, tutapeana, na tayari kuna wenye walikuwa wameshafanya maombi, tutawapea, sawa? Kuanzia hapa Matunda, nini hapa Birunda mpaka Matunda kule Muungano, tuko na jamii mingi, na amekuwa akiwasaidia watu. Mwaka jana na mwaka huu mwingine, si alipeana vitabu sana, na bado akalipia wanafunzi school fees.
Mm.
Kuna wanafunzi Kiungani karibu watano aliwalipia fees hapa, wawili, na shule ya Nyasi alilipia wanafunzi watatu. Si huyu anafanya kazi.
Yeah.
2027 tunawaomba mtuunge mkono ili tuweze kufanya mengi zaidi, kwa sababu Evans ni mtu wako na maono na ni mcha Mungu. Ameingia kwa vikundi vyetu hivi, ametusaidia. Ameingia kwa makanisa yetu, hata kanisa ya pastor. Pastor ni mshuhuda. Tulipeana hapo 5,000 na makanisa mengi sana, zaidi ya makanisa 50 tumekuwa tukiwapea 5,000 5,000, na bado kila kanisa kufikia 2027 hakuna kanisa ambalo hatutabariki, sawa? Kwa hivyo mtuombe, 2027 tuko na nyinyi. Huu uongozi ni uongozi wa Mungu, sio uongozi wa kawaida, na tutapata hii nafasi. Mungu aweze kuwabariki. Evans ameweza kunitumia shilingi 1,000, mtanielezea yule ambaye natumia, sawa? Na tuko pamoja. Asanteni.